J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025.
Kazungumziwa leo kocha Fadlu Davids, si ndio? Lakini bado Fadlu Davids hafikii uwezo wa Mgunda.
Zuberi Mkalaboko unasema kwamba
Fadlu Davids hafikii uwezo wa Mgunda.
Kocha ambaye ana CV ameshakaa baadhi ya vilabu vikubwa barani Afrika.
Kwa namna ipi? Ndani ya Simba Sports Club. Mgunda yule mwaka 2021-22 nafikiri, wakati wa Simba Sports Club, kocha wao alikuwa ni Franco Martin. Namkumbuka yule Mspain yule ambaye wanasema alipita pita timu za vijana za La Liga de Santander ikiwemo Real Madrid. Franco Martin, unamkumbuka Pablo Franco Martin alivyokuwa ameondoka, na inaelezwa kwa taarifa za ndani kwamba aliondoka baada ya kuona mazingira huko yamemuia magumu. Si walimpa Mgunda timu hapa. Mgunda alicheza hapa dhidi ya Red Arrows, kawafunga 2 kwao, kawafunga hapa. Mgunda huyo alicheza dhidi ya Red Arrows, baadaye akacheza na Diagosto akawafunga hapa mechi 4 alicheza Mgunda, sio za CAF Champions League, akawapeleka hatua ya makundi CAF Champions League, sio shirikisho. Fadlu Davids kacheza mechi ngapi? Si 2 tu kule Tripoli na hapa, si ndio? Mgunda yule alipewa timu tena, naweza nikasema alipewa timu kama shika mapembe, si ndio? Shika mapembe, timu imeachiwa na mtu kachukua yeye, kacheza mechi 8 yule, katoa sare na mtani, katoa sare nyingine nakumbuka, si alikuwa na Coastal na nani wakati ule, sio Coastal, kuna moja ya timu ilitoa sare hapo, baadaye akashinda mechi 6. Sasa unahesabia zile mechi hizo, lakini kumbuka mazingira aliyopewa timu Mgunda na heshima anayopewa Mgunda. Akachukua timu katikati ya msimu, hakupewa pre-season, maskini ya Mungu, aanze nayo kama ambavyo tumempa Fadlu Davids, wamempa Simba mazingira ya kazi. Sasa utasema bora nani? Huyu kapewa timu pre-season, kapewa muda, aletwa kina Teba na wataka yeye, kaandaa timu muda mrefu, lakini Mgunda shika mapembe. Kaondoka Franco yule, Martin, Pablo ndo akapewa yeye timu ile. Na ile timu alipopewa yeye ndio hivyo. Sasa ukirudi kwenye takwimu, wenyewe mnaopenda takwimu, huyu ana takwimu kubwa kuliko huyu. Huyu kwanza ile mechi zile alicheza mechi hizo 4. Kacheza na Diagosto home and away, akacheza na hapa na Red Arrows home and away. Sio mechi 4. Huyu kacheza mechi 2. Kwenye ligi huyu akatoa sare na Mtani. Maana yake hawa Mtani ndio timu kubwa. Yaani bora ufunge timu yote sio Mtani. Akatoa sare na Mtani. Wakati huo akaenda akasare timu moja, mechi 6 hizo za mwanzo. Maana yake jumla anajumlisha mechi 8. Sasa ukisema katika mazingira ya kazi, kwani Mgunda sio kocha mzuri?
Inaonekana kocha mzuri.
Umaskini sasa ndio unafanya unamchukia, unamwona sio mzuri, hatuwezi kupromote makocha wetu. Ndio hivyo. Lakini nikikurudisha, alicheza mechi 4, aliwapeleka makundi na wakamkataa.
Lakini wana Simba ukiwaambia hilo wanaanza kustaajabu kutokana na performance ya timu yao mpaka sasa mchezo mmoja ndio wamepata sare.
Kwanza mimi sare yao sijawasema vibaya, ila nimewaambia ukweli. Simba hawana timu ya ushindani sana. Wana timu nzuri lakini haina ushindani sana. Ushindani maana yake unajua nyinyi watu wa Simba tuwasemi kwa ubaya, tunawakumbusha. Unajua tunawakumbusha hawa kama poda ya purutebo. Mtu akishapaka akishikia fimbo anaenda kunawa mikono. Timu ya Simba shida yao ni unaweza kusema design ya poda ya furutebo. Kwa nini? Hawana muunganisho, tunasema kila siku. Wakifanya substitution, quality ya wale wachezaji wao haifanani na walioingia na kutoka. Sasa mnapokwenda kukutana na mechi ngumu nzito mbeleni huko, yanakuwa matatizo. Wewe Young Africans umeona juzi wamebadilisha wachezaji wangapi? Watano. Umeona moto walioupeleka?
Naona kina Shua Boy wamepata nafasi
Simba kakosekana tu, kagoma na timu inagoma.
kutoka Debora Fernandez pia.
Ana mbadala. Debora kacheza vizuri dakika 45 za kwanza. Nilishasema Simba hawana muunganisho. Wakishafanya substitution wachezaji wale wanafyonzana quality yao. Kwa hivyo ndio maeneo ambayo wana shida. Sasa haya maneno hapendi kuyasikia shabiki mnazi. Kama jana tulikwambia timu yenu inaimarika, tuna maana kwenye ile first 11 ambayo inacheza vizuri dakika 45. Hawa mnaoanza kuwaingiza wanakuja kufyonza wenzao. Sasa ukimwambia shabiki hii anaona kama wewe mbaya sana, una matatizo. Tunawasema ajifiche, si mnaenda kukutana na watu hapa.
Kwani hamkumbuki mechi zao wanapopata tabu? Kipindi cha pili ni mswali mtume. Watu wanashika kichwa. Timu inakuwa imefyonzwa, yani kama godoro lishaloa maji unalala wewe. Kipindi cha pili yao ni kumshukuru Mungu tuna godoro liloa maji, usilale usilishtukie. Timu yao kipindi cha pili ni kama godoro limeloa maji, kwa sababu wakishafanya substitution tu wachezaji wanaoingia hawaleti muunganisho, juxtaposition. Hili ni tatizo kwenye timu. Wewe mtu wa JR, ni tatizo kwenye timu, na hawa ukiwaambia hawapendi. Sasa haya tunayasema kwa sababu uongo na ukweli kitu chake kimoja tu, ukweli unabaki. Utakasirika ukitatokea hivyo. Unafikiri kwa timu hii ubingwa unakujaje?
Mkaraboko, ukiongea hivyo wataanza kutuma comment ukisema kwamba mnaanza kuivuruga timu yao wakiwa wanaelekea dabi ya Kariakoo.
Tunavurugaje sasa? Kwani dabi ya Kariakoo hawajui wao kwenye mazingira magumu kuliko Yanga? Yanga Simba Sports Club kuelekea dabi ya Kariakoo, wao wako nyuma mguu mmoja kuliko Yanga. Wanaenda bado kama underdog tena. Hii dabi wanaingia kama underdog tena. Wala halihitaji mjadala hili. Mjadala kwani tukisema mjadala mpaka leo Mo kasema sikasema tunajenga timu. Itaenda taratibu. Wanajenga timu. Hizi stories za dabi, sijui ukiwa dhaifu, sijui unamfunga timu bora, dabi hiyo miaka ya nyuma hiyo. Miaka sasa hivi quality ndio inaamua mechi. Sina maana kwamba hawezi kushinda dabi, lakini dabi wanafahamu wanaenda mguu mmoja nyuma. Wanaenda mguu mmoja nyuma. Wanafikiri dabi wanaingia miguu miwili. Na heshima. Dabi ishabiki Simba ndio uwanjani na heshima. Matokeo yakitokea watashangilia sana. Lakini bado ile quality ya kwao na ubora wa wachezaji wao, katika wale wachezaji 14 wapo tukihesabu kadhaa ni wachezaji wazuri. Lakini nao bado hawajapata vipimo halisi. Mechi zile combative ambazo nataraji miongoni mwao ni dabi yenyewe.
Na 19
Ilichezwa ngao ya jamii, tuliona kilichotokea tarehe 19. Na tarehe 19 sasa hivi ukiangalia timu ndo hao. Shida ni ninachokwambia wewe kinukuu, hawamalizi dakika 90 kwa ubora ule ule. Hili tatizo tusipolisema tutawadanganya hao mashabiki wao. Timu yenu mkifanya substitution wote mnajua kinachotokea. Quality za wachezaji hazina uwiano. Wanasema squad dimension, mwelekeo wa kikosi chao sio positive squad dimension. Lazima muwe na positive squad dimension. Sasa team kama haina positive squad dimension inakuwaje na ubora huo? Baadaye team haina ukiondoa mwelekeo wa kikosi inakosa uwiano wa kikosi. Kwanza ni mwelekeo wa kikosi, positive squad dimension. Pili uwe na kikosi chenye mzani, squad balance. Sasa hili ndio shida yao. Hatuna maana wao kina Fernandes mkiwataja kina Ateba sio wachezaji wote tunawakubali. Mimi nakubali sana Ateba, nakubali Debora. Lakini baada ya Debora anaingia nani? Baada ya Shabalala ni nani? Kwa sababu miongoni mwa sajili ambazo Simba wamezifanya, ukisema sehemu tukisema tunasema usajili wa ufisadi, ufisadi kwa maana kwamba katika timu zetu tukizitaja utacheka Azam, Simba wote wana matatizo. Kaitwa Valentino Noma kashindwa kumtoa, maana yake ndio usajili huo sasa. Na mchezaji mnamtoa nje. Si mngechukua fullback hapa hapa mumtoe na Mungu wapi acheze. Lakini ukiwaambia watakwambia sasa basi toka, asiwepo basi, asiwepo yakiingia awe na msaada. Asipocheza hata msikitiki. Huwezi kuwa na mchezaji ambaye asipocheza hawezi kusikitika. Haya ndio matatizo ambayo wako kwenye klabu yao. Lakini twende ndio kwa Jefa yule. Tukiwaambia wanakasirika, quality yake ya kawaida. Okejepha hata Mkude fundi. Kwani utakuniambia Mkude wewe ukimwangalia na Debora Fernandes kuna tofauti kubwa?
Na huyu ambaye anaongelewa hivi sasa.
Anaongelewa nini? Anaongelewa nini? Anaongelewa tu kwa sababu ndio kama nafuu nafuu. Kwani quality ya ajabu sana ya Debora? Au ndio mnavyokubaliana? Sio quality ya ajabu sana bwana. Quality ya wastani tu. Wastani tu. Sio quality ya ajabu ya Debora Fernandes bwana. Sijui wewe mnaangalia nini? Mnaangalia nini?
Karaboko unaanzisha zengwe, watu wanamkubali sana yule jamaa.
Timu haina watu, ndio maana anatokea tokea wewe. Si kama alivyokuwa mkubali Mutale. Sasa hivi mbona wamegeuka tena? Lakini ndio huwezi kumtoa Mutale, hawana mtu mwingine wa kucheza. Quality ya kawaida ile. Sasa Akaminko na Debora kuna tofauti gani? Sasa Akaminko yuko juu kwa sababu tunacheza Azam na timu yenyewe ile imeoa. Sasa Debora kwamba ndio Debora ajabu sana. Ajabu yake iko wapi? So bwana ndio kweli. Kwani wakasirika? Si ndio kweli huo? Debora kuna ajabu. Debora ukimpeleka Azam hata asipocheza unashtuka. Au Simba. Mpeleke Yanga Debora pale, Yanga Debora anacheza pale. Anatokea sabu tu. Anakuwa kama duke abuya tu, anatokea sabu. Anaweza katoka sabu huko akacheza kawaida tu. Kiungo mkabaji wakati wa kawaida tu. Yule quality ya Mkude ile. Ile quality ya Mkude ile. Sema Yanga kwa sababu wanamtaji watu kwenye viungo. Quality ya Mkude ile. Kisema kasa ndio ukweli na mimi siwezi kukuficha. Wewe mdanganyani danganyani ndio quality za kawaida tu.
Kwa sababu sasa hivi hakuna watu wa kutosha. Sasa anayetokea ndio huyo huyo mnampandisha kwa hisia. Huyo ndio mkali wetu. Mkali wetu vipi? Quality ya kawaida.
Ukisema Debora quality ya kawaida, ikionekana kwamba ndani ya Simba ndo mchezaji mwenye quality kubwa. Kwa hiyo tunaweza kusema Simba haina quality.
Wastani wa wastani, wachezaji wana quality za wastani. Debora si ndio usajili waliofanya? Angalau sasa tunazungumzia angalau.
Labda ni Ateba.
Ateba, Debora, Ateba sio mbaya. Debora ni quality za kawaida. Quality zile za kawaida. Watu wanataka kujipa faraja tu mambo yakiwa magumu. Wanajenga timu watu, subiri watakapoimarisha timu. Wanajipa faraja mambo magumu. Simba Sports Club.
Bwana Mkalaboko, neno lolote la mwisho unawaambia nini wanaokutazama hivi sasa?
Mimi nasema tu ligi yetu inaendelea. Wachezaji wa kimataifa wanaosajili hao kwa hisia hawa wanawapa wakati mgumu, na wakati fulani inaleta shida kwa mashabiki. Mashabiki wanakuwa na matarajio makubwa sana kwa wachezaji, alafu wakiona wana deliver kawaida inawaumiza. Inawaumiza. Mfano tumemwona Mutale, tumemwona huyu nani huyo Mkwala, mpaka tunajiuliza walimwacha nini nani yule Paul Marijobe, walimwacha nini nani yule Koblani Fred Michael, walimwacha kwa nini Paul Marijobe na Fred Koblan kama wachezaji wanaokuja wana quality hizo za kawaida? Kwa sababu wachezaji hivyo unaona quality yao. Sasa wakati fulani hata kocha si anaongea timu yangu bado, timu bado ni wachezaji bado, ndio tafsiri yake. Kocha akasema timu yangu bado, wachezaji wangu bado. Sasa bado wameshamaliza pre-season brother, wako kwenye competition session, competition season. Unajua kuna pre-season kabla ya msimu. Mkiwa kwenye michuano alafu kocha anasema timu bado, tafsiri yake unajua nini? Michuano hii bado hii. Sio kipindi cha kocha kuongea timu bado. Timu kocha timu inakuwa tayari lini? Si mnapendaga mifano nyinyi. Chelsea ya Enzo Maresca sikafungwa fungwa pre-season kwenye ligi si anashinda. Sasa kocha anasema timu bado, tafsiri yake unajua hamna timu humo. Hamna timu.
Mimi nikushukuru sana Bwana Zuberi Mkalaboko. Mimi nitakuja pale EFM baada ya makundi sasa kupangwa, tuone Simba yuko kundi lake anakutana na timu gani, lakini pia tuangalie upande wa Young Africans anakutana na vigogo gani.
Hapana shaka uje tutazungumza mengi tu. Sasa Jumanne tutakuwepo pale.
Yaani itakuwa siku ya Jumanne.
Karibu sana.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Interview zinafanyika shuleni kila siku kuanzia saa 3 kamili asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center na shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2024 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2024 kwa gharama za shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili, pamoja na masomo mengine, somo la muziki, lugha ya Kichina, mpira wa miguu, mpira wa kikapu na mpira wa wavu yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754 210 812 au 0715 210 812 au tutembelee kwenye social media zetu at Sullivan Provost Schools. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.